Mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu amegonga mwamba tena leo hii mahakamani baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam kutupilia mbali mapingamizi yake mawili aliyokuwa amewasilisha mahakamani hapo. Wiki iliyopita Lissu alidai mahakamani kwamba hati ya mashtaka yake haikukidhi matakwa ya kisheria, huku akiomba kesi hiyo kurushwa mubashara kutokana na maslahi yake kwa umma. Sammy Awami na maelezo zaidi.
Leo hii Lissu alikuwa anatarajia kwamba ikiwa mahakama ingekubaliana na hoja zake basi angeweza kushinda kesi hii katika hatua hizi za awali. Hata hivyo, mahakama imetupilia mbali hoja zake zote. Wiki iliyopita Lissu aliambia mahakama hiyo kwamba hati ya mashtaka yake ilikuwa batili, haikukidhi matakwa ya kisheria, kwani haikutaja wazi kosa alilotenda na haikuwa na taarifa za ziada zinazojitosheleza kuonyesha kosa alilotenda. Lissu aliongeza pia kwamba hati ya mashtaka aliyosomewa katika mahakama ya Kisutu na ile aliyosomewa katika mahakama kuu zilikuwa tofauti, zikiibua wasiwasi wa aidha kubadilishwa au kugushiwa kabisa. Hata hivyo, mahakama kuu imesema hati ya mashtaka iko sahihi na iliandikwa kwa kuzingatia sheria. Kuhusu mapungufu mengine ya hati hiyo, mahakama imesema madai hayo yatahitaji ushahidi na yanaweza kuamuliwa huko mbele wakati kesi ikiwa inaendelea. Kuhusu takwa la Lissu la kurushwa kwa kesi hiyo mubashara kwa sababu ina maslahi ya umma, mahakama imesema hatua hiyo itakiuka utaratibu wa kimahakama kuwa shahidi mmoja hapaswi kusikiliza ushahidi wa mwingine aliyetangulia. Mahakama imesisitiza kwamba hata sasa vyumba vya mahakama viko wazi kwa umma kuingia na kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo, na kwamba utaratibu huo unakidhi dhana ya haki kutendeka na kuonekana ikitendeka kama ambavyo Lissu alikuwa amehoji awali. Wakili Deogratias Mahinyila, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema, alizungumza na vyombo vya habari juu ya kile kilichofuata baada ya mahakama kutupilia mbali madai ya Lissu.
Sasa zoezi ambalo lilipaswa kuendelea kwa leo ni kusikiliza zile hoja za awali, preliminary hearing, na zoezi hilo limefanyika. Mheshimiwa Tundu Lissu amesomewa hoja za awali, hoja ambazo zinaisaidia sasa mahakama kwenda kusikiliza kesi kwamba ni mambo gani yatapaswa kuja kuthibitishwa mahakamani na ni mambo gani hayatapaswa kuja kuthibitisha. Na lilivyokamilika hilo zoezi la PH kwa maana ya kusoma kwa hizo hoja za awali, basi ukafika wakati sasa wa upande wa jamhuri kuieleza mahakama itakuwa na mashahidi wangapi, kama ambavyo walisoma Kisutu kwamba jamhuri wamesema watakuwa na mashahidi 30 na vielelezo kadhaa, na hiyo nafasi pia akapewa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kama tunavyofahamu, ile haki aliyokuwa anasema ni haki yake ya kutaja mashahidi wake kule Kisutu kwamba hakupata, leo ameweza kupata haki hiyo, na yeye pia ameweza kutaja mashahidi wake ambao wataweza kuja kuwatumiwa kesi yake itakapokuja kuwa inasikilizwa.
Kesi hii imeahirishwa hadi hapo Oktoba 6, ambapo upande wa mashtaka utapata muda wa kuwaandaa na kuwafikisha mashahidi wao mahakamani hapo. Sammy Awami, BBC, Dira ya Dunia.
Zaidi ya wakuu wa mataifa 140 ulimwenguni wapo mjini New York kwa ajili ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa maarufu UNGA kujadili changamoto tofauti ikiwemo masuala ya Palestina. Kando na hayo, mataifa mengi ya Afrika bado hayajapata nafasi ya kuwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wito unazidi kutolewa kwa Afrika kupewa kiti cha kudumu katika baraza hilo. Je, hili huenda likafanyika hivi karibuni? Mwanahabari wa BBC Waihiga Mwaura anahudhuria mkutano huo wa UNGA na anatuelezea iwapo kuna uwezekano wa hilo kufanyika.
Marekani, China na Urusi hawakubaliani kuhusu mambo mengi, lakini kuna jambo moja ambalo wote wanakubaliana nalo. Wote wanaunga mkono Afrika kupata kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa njia moja ama nyingine. Lakini kwa nini hilo bado haijafanyika? Tumekuja hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kufahamu zaidi. Umoja wa Afrika uliomba viti visivyopungua viwili vya kudumu ambavyo vina kura ya turufu pamoja na viti vingine vitano vya ziada visivyo vya kudumu. Lakini ingawa wanachama wengi wa Umoja wa Mataifa wanakubali kwamba Afrika inastahili uwakilishi bora, mtaalamu wa masuala wa diplomasia ya Umoja wa Mataifa Richard Gowan anasema kwamba wanachama hao hawako tayari kutoa nafasi hiyo. Pia wanahofia kwamba kufungua tena kanuni za Umoja wa Mataifa kutatoa fursa kwa nchi zingine kutaka viti hivyo pia, jambo ambalo litapunguza ushawishi wao zaidi.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina wanachama watano wa kudumu wanaoitwa P5. Ni hao pekee ambao wana kura ya turufu. Nchi zingine hupewa nafasi ya kuhudumu kwenye baraza hilo kwa zamu, lakini sio katika nafasi za kudumu na bila kura ya turufu. Lakini licha ya Afrika kuwa na zaidi ya robo ya nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, bara hilo halina kiti katika meza kuu ya shirika hilo. Kizingiti kingine muhimu huko mbele ni kwamba nchi za Kiafrika zinahitaji kuja pamoja na kuamua ni nani atapata viti hivyo iwapo vitatolewa. Kuna majina ya nchi kadhaa ambazo hutajwa, lakini hakuna mgombea wa wazi hadi sasa. Umoja wa Afrika pia umetajwa kama mwakilishi anayewezekana, lakini wakati mwingine umekuwa ukishindwa kuonyesha diplomasia yenye ufanisi.
Kasi ya Afrika kupata kiti kwenye meza kuu inaendelea, lakini mabadiliko hayatakuja kwa urahisi. Mataifa yenye mamlaka makubwa duniani bado yanalinda haki zao za kura ya turufu. Nao Umoja wa Afrika lazima uungane, haswa kupitia nchi zinazoweza kuzungumza kwa ujasiri kwa niaba ya zaidi wa Waafrika bilioni 1.4. Waihiga Mwaura, Dira ya Dunia.
Nam, kesi ya makamu wa kwanza wa rais wa Sudani Kusini Dr. Riek Machar na viongozi saba waandamizi wa upinzani wa SPLM-IO imefunguliwa Jumatatu mjini Juba chini ya ulinzi mkali, lakini iliahirishwa hadi Jumanne kufuatia mzozo juu ya mamlaka ya mahakama maalum. Machar alifikishwa mahakamani pamoja na waziri wa petroli aliyesimamishwa kazi Puot Kang Chol na washirika wengine wakuu. Yusuf Mazimu anaarifu zaidi.
Mashitaka yanayomkabili yanahusiana na shambulio ambalo lilifanywa na waasi watiifu wa kiongozi huyo, ambapo wanajeshi 250 akiwemo jenerali wa jeshi waliuawa mwezi Machi mwaka huu. Tangu wakati huo alipokonywa majukumu yake serikalini na kuwekwa kifungo cha nyumbani. Wafuasi wake wamezitaja tuhuma dhidi yake kwamba ni kuandamwa kisiasa na kusema kwamba ni hatua za Rais Salva Kiir kuwanyamazisha wapinzani wake. Utetezi ukiongozwa na Dr. Gary Raymond Lege ulipinga mamlaka ya mahakama hiyo na kudai kwamba inakiuka katiba ya mpito ya Sudani Kusini pamoja na mkataba wa amani ambao uliboreshwa mwaka 2018. Dr. Lege mbele ya mahakama amesema kwamba kuanzishwa kwa mahakama maalumu hii hakuna msingi wa kisheria wa mamlaka yake na pia kunaifanya Jamhuri ya Sudani ya Kusini kukiuka wazi wazi wajibu wake chini ya sheria za ndani na sheria za kimataifa. Wakinukuu vifungu vya katiba vinavyomlinda, upande wa utetezi umesema kwamba Dr. Machar hawezi kushitakiwa kwa makosa jinai wakati bado akiwa madarakani bila idhini ya bunge. Vifungu vya 103 na 104 vya katiba ya mpito vinaeleza kwamba makamu wa kwanza wa rais hastahili kufunguliwa mashitaka ya jinai akiwa bado ofisini, isipokuwa tu iwapo kinga yake imeondolewa ipasavyo kwa kura ya theluthi mbili ya wabunge wote wa bunge la kitaifa. Upande wa mashitaka ukiongozwa na wakili Ajo Onyo Isa ulitupilia mbali hoja hizo za utetezi, ukisisitiza kwamba mahakama maalum ina mamlaka kamili ya kusikiliza na kuamua kesi hiyo. Hoja hiyo anasema kwamba haina uzito wala msingi wa kisheria. Bwana Isa ameeleza mahakama kwamba wajumbe wa mahakama maalum ni majaji wa mahakama ya juu na hivyo wana sifa na uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hili. Hata kama mamlaka ya mahakama kuu yangehusishwa, mahakama kuu ina uwezo usio na mipaka na makosa yaliyo chini ya sura ya 5 na sura ya 6 yako ndani ya mamlaka yake, na kuongeza kwa kusema kwamba hatua hii kwa sasa hivi si kwa ajili ya kumwondoa au kumshitaki makamu wa kwanza rais. Hii ni kesi ya kisheria inayoendeshwa ndani ya uwezo wa mahakama ya Jamhuri ya Sudani ya Kusini. Kwa upande wa wananchi wa nchi hiyo, wamekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu kile ambacho kinaendelea katika nchi hiyo.
I'm one of the people who are already afraid of the results should it not come out as expected.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao tayari wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na kile ambacho kitatokea. Huenda isiwe kama ilivyotarajiwa.
Of course, his forces and supporters have already issued a warning that should anything happen to him, they will fight.
Bila shaka majeshi yake na wafuasi wake tayari wamekwisha kutoa onyo kwamba ikitokea lolote kwake lazima watapigana.
The current development in the country is a little bit worrying and causing a lot of fear and panic among people.
Kinachoendelea sasa nchini kinatia wasiwasi kidogo na kimesababisha hofu na taharuki kubwa miongoni mwa wananchi.
Violence is not the solutions. Our leaders need to go back and sit down on the table. The solutions is not the solutions.
Viapo si suluhisho. Viongozi wetu wanapaswa kurejea mezani na kufanya mazungumzo, maana mapigano haya yote athari zake hazitaangukia wao, bali zinarudi kwetu sisi wananchi.
Our leaders need to go back and sit down on the Our leaders need to go back and sit down on the table because this whole fighting here, the repercussion is not on them. The repercussion goes back to us, the citizen.
Tayari kesi hii imeibua hofu ya uwezekano wa kurejea kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudani Kusini ambavyo vilimalizika mwaka 2018 kupitia makubaliano ya amani ambayo yaliwaunganisha mahasimu wawili katika serikali moja.
Anatuhumiwa kuamuru mashambulizi dhidi ya majeshi ya serikali mapema mwaka huu, lakini wafuasi wake wanasema mashtaka hayo ni sehemu ya njama ya kumtenga kisiasa na kuhujumu makubaliano ya kugawana madaraka ya mwaka 2018. Chama chake wiki iliyopita kilitoa wito kwa wafuasi wake kujiandaa kuchukua udhibiti wa nchi. Kumekuwa na ripoti za mapigano mwishoni mwa wiki kati ya upande huo wa chama chake na jeshi la kitaifa karibu na mpaka wa nchi hiyo na Ethiopia. Ulinzi ulikuwa mkali katika mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, huku wanajeshi wakisambazwa kote jijini humo, hali ambayo imesababisha baadhi ya biashara kufungwa na wakazi kusalia majumbani. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Jumanne, ambapo upande wa mashitaka unatarajiwa sasa kujibu pingamizi za upande wa utetezi.